Mawazo ndio kila kitu katika maisha yetu. Kila kitu kilianza na wazo. Kwa hiyo hata wewe unapasa kujua kwamba unaweza ukaanza na wazo gani. Wewe una wazo gani ambalo unaweza ukalifanyia kazi? Alafu katika wazo hilo jenga maono. Maono ni picha ambayo unaiona ya kitu halisi ambacho utakipata baadaye au mafanikio ambayo utayapata baadaye. Unatoa kule mwishoni, unaleta hapa mwanzoni hata kabla hujaanza chochote. Alafu unajisikia furaha kwamba utakapofanikiwa italeta mapinduzi makubwa katika maisha yako. Unajenga kujiamini, unaongea ndani ya moyo wako kwamba mimi na uwezo kama wengine wa kufanikisha haya ninayotaka kuyafanya. Fikiria ni nini uliwahi kufanya nyuma na ukafanikisha. Hata kama ni mafanikio madogo, basi yafikirie kwamba kama ulifanikisha yale madogo, hata mafanikio makubwa unaweza ukafanikisha. Kama hujawahi, wewe ni kijana, hata wewe uliwahi kufanya chochote katika maisha yako ya shule. Hivyo hivyo jaribu kuchukua picha ya watu waliofanikiwa, basi yakupe msukumo wa kuendelea kufanya vizuri. Lakini lazima ukipende kunachotaka kukifanya. Ukipenda kutakufanya uvumilie shida zozote zitakazojitokeza. Utakuwa tayari kutumia muda wako, utakuwa tayari kuumia, utakuwa tayari kuvumilia kwa sababu unakipenda. Na unajua kwamba kama utafanikisha kitakuletea historia, kitakubadilisha kabisa wewe ulivyo leo. Ndio kama wewe ni mwanafunzi, hebu jaribu kujipa picha kwamba utakapofika mahali ukapata shahada ya pili itakuwaje? Kama wewe ni mjasiriamali, hebu jiambie kabisa kwamba okay, utakapofanikiwa ukapata gari, utakapofanikiwa ukawa milionea itakuwaje? Kama wewe ni mfanyakazi, unasema nitakapopanda cheo lazima nisome kwa bidii au nifanye kazi kwa bidii ili baadaye nipande cheo. Jiulize itakuwaje? Lazima ujipe zawadi ya kufanya nini? Kujipongeza. Kwa hiyo lazima uelekeze macho kwenye jambo hilo moja, kwa sababu unajua umuhimu wake, na umuhimu huo ndio unakupa kujisukuma usiku na mchana. Unajisukuma sana, unajisukuma kwa sababu unajua kwamba nitafanikiwa, na nikifanikiwa itanivunja historia yangu ya maisha yangu. Lazima uelekeze kwenye wazo unalotaka kulifanya, na lazima uwe mvumilivu kila wakati. Watu wengi hawataki kuvumilia, hasa wanapokutana na changamoto. Wakati fulani wanachekwa, wakati fulani wanaambiwa huna akili. Hapana, hebu vumilia, unaweza ukafanikiwa. Usikate tamaa katika maisha yako, usikate tamaa. Angalia, umesema utapata gari, sasa umepata gari, na lichukue gari hilo kichwani, liweke tayari katika utekelezaji, kwamba ukiweka maanani, ukijituma usiku na mchana kufikiria jambo hilo, basi hatimaye utalifanikisha. Hakuna jambo ambalo haliwezekani chini ya jua kama mtu akidhamiria. Tumeona watu wote walio wakati fulani walianza kama hawezi, lakini baadaye waliamua. Ndio maana mtu mmoja alisema vitu tunavyoviona leo wakati fulani vilikuwa kama haviwezekani, lakini vikaja kuonekana vimewezekana. Ni juu yako kujiambia kwamba unaweza pia. Patrick Sikayinda, unaweza ukanitembelea Facebook kwa jina hilo na WhatsApp na YouTube pia, ukaendelea kudescribe zaidi. Basi nasema nakutakia kila la heri.